Selemani Nasibu Masawe.
Wewe ni
Babake na mtuhumiwa Saidi
Saidi nani?
Selemani.
Unaweza ukatuambia ilikuwa kwaje hadi kufikia katika hatua hiyo?
Ilikuwa Saidi ni mnyopiwa na wengineo wengi nao wana hapa ni wanyopiwa na wafuta bangi. Sasa Saidi akaja akaniambia jana wamenipiga wakaninyang'anya viatu, na aliponyang'anya viatu akaninyang'anya na baskeli, akaninyang'anya na ufunguo na hela zilizokuwa mfukoni. Mwisho wake nikaona hawa wameshanizidi, nikakimbia nikaenda nyumbani. Vijana hao hao wanywaji hao wakaenda naye mpaka nyumbani, wakaenda wakavunja mlango, akabahatika kuchomoka akakimbia. Kukimbia kumbe wenzake bado wana hasira, ndio wakamfata, wakaja wakamkuta hapa. Walipomkuta hapa ndipo wakaanza fujo hapa tena. Kaanza fujo, wakasema huyu baba ndio amemzaa muuaji, kwa hiyo na hii nyumba iliyozalia muuaji tuichome. Basi ndio akaanza kuchoma nyumba yangu. Ndani ya nyumba kulikuwa na madokumenti, kulikuwa na bia, kulikuwa na mchele wa jumla na maharage. Nimekuja nikitaka kuokoa hayo hata hayo maharage, vijana wamepiga piga zile ndoo mateke. Kwa hiyo naona nayo yameshaungua tu mpaka sasa. Kwa hiyo tulipofikia hapo ndio polisi nao wakaja wakaingilia kati, na mimi nikawa ninakaa pembeni na hao vijana kama mlivyonikuta hivi.
Inasemekana Saidi alikuwa na matukio kadha kadha ya kukata na kujeruhi. Hilo kwako lilikufikia?
Hilo mimi kwangu halijanifikia hata mara moja, kwa maana nimekuambia ni wavuta bangi, wanyopiwa, viongozi wanasimamia kazi hiyo inafanyika kwa nguvu zaidi, sivyo? Ila leo baada ya wale walevi kuzuriana ndio nimemuona mwenyekiti anathubutu kuongea.
Lakini wewe wakati unapata taarifa hizo awali ulikuwa maeneo gani?
Mimi nilikuwa hapa. Nilikuwa hapa na nilikuwa nitoka hapa sasa ninawe uso niende shambani.
Inasemekana kwamba Saidi alikuwepo ndani na hamkuweza kumtoa kwa haraka. Unadhani chanzo ilikuwa ni nini?
Cha kukaa ndani.
Yeah.
Chanzo siwezi kufahamu chanzo ni nini. Mimi ninaona walivyoanza kuingia vijana wa bodaboda, sikuwa hapo. Nilikuwa dukani nimeenda kununua mkate. Nikirudi ndio ninaambiwa wewe kule kwako kumezingirwa. Ndio naanza kuelezwa visa vya walevi walivyofanya jana. Nilipozidi kutembea nikakutana na mwenyekiti, akaniambia kule Weruweru vimetokea visa vikali na mtu ameuawa. Nikamwambia kawawa na nani? Akaniambia na Saidi wa kwako. Nikamwambia lo, sina habari hizo. Basi mimi nikawa nakuja taratibu na mguu, ndio nikaja nikakuta mrundikano wa watu. Sasa nilivyokuta mrundikano wa watu ikabidi nikae pembeni tu. Nikakaa pembeni, kasema serikali tafata mkondo wake, mimi nitaongea nini? Basi ndipo wamefanya mchakato wa kuchoma nyumba yangu. Sina pa kulala, madokumenti.
Maoni yako kwa serikali ni yapi?
Maoni yangu kwa serikali ninasema kwamba viongozi hawa vijiji wasiwe wanasimamia uharibifu kama huu. Maana huu uharibifu umeanzia kwenye piwa bangi, umekuja kuingia mpaka kuchoma nyumba yangu. Na mimi si mvutaji wala si mnywaji.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.